Kutamatisha mafundisho, ushauri ambao kanisa hili la Chaani limeandaa kwa ajili ya watakatifu wa Mungu wa eneo hili. Ni furaha ya kipekee kwa ulinzi wa Mungu ambao ametupa. Basi niruhusu tu nianze kwa kunukuu kidogo yale yaliyojiri jana. Jana tulikuwa tunaangalia umuhimu wa mama ndani ya nyumba ama ndani ya ndoa, na tukagundua mambo mengi sana, yalikuwa tisa. Nifanye kasamari kidogo tu. Mama, kaa na mume wako, kaa na mume wako. Pikeni chakula cha jioni, kuleni, mumalize, ombeni, watoto waende kulala, alafu ubaki na mume wako. Muulize swali, je, nakuridhisha? Je, nafanyaje katika Chaani Raha? Ni wapi niongeze, wapi nipunguze? Baba, kaa na mpenzio, muulize, si kwa kiburi wala kwa nini, muulize tu, my performance, matokeo yangu yakoje kwako? Je, mke wangu nakuridhisha, sikuridhishi? Wapi ni improve, wapi ni maintain? Jambo hili litaleta maana na afueni, litaleta maana na afueni. Hivyo basi litafanya tuwe na mandhari mazuri ama makazi mazuri katika familia. Leo, mada ya leo inasema Mungu ndani ya baba, Mungu ndani ya mama, Mungu ndani ya mtoto. Niruhusu niombe tena ili niingie mada hii ya leo. Mwenyezi Mungu, tu wana familia ambao tunakuhitaji katika njia ya kipekee. Maisha yetu yamekuwa ya shida na balaa katika uso huu wa dunia. Kama wababa tumekuwa na mahangaiko mengi sana ya kimaisha, hasa hususan nchi yetu ya Kenya. Kama wamama tumekuwa na mahangaiko na makuruhu mengi sana katika nchi yetu ya Kenya. Kama watoto pia tumeshuhudia hali mbaya ya kiuchumi kiasi cha kwamba tumeathirika katika njia moja ama nyingine. Tunapoenda kusikiza neno lako takatifu siku hii ya leo ya kifamilia, katujenge, ukatuimarishe na katupe nguvu ya kuyatenda mapenzi yako, maana ni katika Yesu tumeomba. Nikitoa kisa hiki nakitoa kwa uchungu, maana familia nyingi sana wamepitia visa kama hivi na vimewaathiri. Jamani, kuna wakati mwingine hata dhambi husamehewa na Mungu, lakini consequences, madhara ya kwake yanabaki. Hata kidonda hupona, lakini kovu litabaki pale. Familia hii wakaishi kwa muda mrefu sana, baba na mama, na Mungu akawajalia wakajipatia mtoto wa kiume wa kipekee. Hawakuweza kuzaa mtoto mwingine. Mtoto huyu akalelewa na upendo mwingi sana. Namuona mtoto huyu akipendwa na baba, akipendwa pia hata na mamake. Wakati ukafika, akaingia darasani na akaendeleza masomo yake ya shule ya msingi. Ikafika wakati, kwa sababu ya uchumi, baba akawa haonani na mtoto wake. Haonani kwa kupenda kwake, la hasha. Lakini baba masaa anayoingia nyumbani sasa ni masaa mtoto ameenda kulala. Baba masaa anayotoka kwenda kazini ni masaa mtoto bado amelala. Siku moja huyu mtoto akatamani kuonana na babake uso kwa uso, na akamwambia mamake, mama, najua babangu huwa anakuja, lakini anakuja masaa ya kuchelewa, lakini naomba leo usiku akija umwambie nahitaji kumuona. Mama akasema sawa, akapitisha taarifa kwa baba. Mama baada ya kupitisha taarifa kwa baba akapewa majibu ya kwamba nadhani wanataka kwenda trip, maana alinidokezea kitu kama hiyo wakati mwingine kwamba kabla tamu kuisha watataka kwenda trip. Sasa nitakuachia pesa asubuhi utampea. Baba akaondoka bila kukutana na mtoto, ameacha shilingi 2,000. Mama akachukua ile pesa na asubuhi akamkabidhi mtoto. Mtoto akauliza, kwani dadi hakuja? Akasema alikuja, lakini nilimwambia, na akasema yeye atarauka sana kazini, lakini amedhania ni ile trip ambayo alikuwa amemwambia, kwa hivyo amenipa hii 2,000 uchukue. Kijana akachukua ile 2,000 Akaenda kuiweka kwa chumba, akakunywa chai katika breakfast yake, akaonekana na masikitiko, lakini halafu akajipa moyo na akaondoka akaenda. Akaenda shuleni. Jioni akija, taarifa ikawa ni ile ile. Baba akasema, nadhani zile pesa hazikuwa zimemtosha, nitakupa 2,000 tena umuongeze ili zikaweze kutatua hilo tatizo. Kijana asubuhi akakabidhiwa tena shilingi 2,000. Kijana kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu sasa akamwambia mama, nataka leo hii baba akija umwambie tu ya kwamba nataka kumuona, na wewe umwache hapo uje uniambie mimi nije nimuone dad. Mama akapatisha taarifa hivyo hivyo vile alivyopewa na mtoto. Lakini baba alipoambiwa hivyo akasema, sasa ni usiku zaidi, ninakuja saa 4 saa 5, lakini sasa angalia saa 7, ukaamshe mtoto. Hapana, usimwamshe. Mimi najua tu bila shaka hela haijamtosha. Akaongeza shilingi 3,000. 2 2 3, 7,000 mtoto amepewa. Asubuhi mtoto akakabidhiwa shilingi 3,000. Mtoto akashindwa na kunywa chai. Akasema wacha nikachukue mkoba mama, halafu nije nikinywa chai niwe naenda. Akamwambia si kawaida yako, huwa unakunywa kwanza halafu. Kwa hivyo naomba ukunywe ili ukiona kule na mimi niwe nafunga niende kazini. Lakini mtoto hakuweza. Akarudi kwa chumba ili kwenda kuchukua mkoba. Akiingia kwa chumba akaandika kabarua kafupi tu kwamba dad, nimetamani kuongea nawe lakini haijawezekana. Kwa heri ya kuonana. Akachukua kamba vizuri sana kwa dirisha lake, akapanda akafunga kwenye ile rail, akapanda stool akaweka, alafu akaondoa stool na mtoto akawa amejinyonga. Mama akasubiri, lakini masaa yakafika, anahitaji kwenda, mtoto wake hajaja. Kwenda kugonga, hakuna matokeo yoyote. Wasiwasi ukamjaa mama. Alipoanza kupiga nduru, majirani wakaja, wakagonga, ikashindikana. Mwishowe mlango ukafunguliwa kwa nguvu. Hawakuamini walichokiona. Baba akapigiwa simu. Baba alipokuja fika pale, alikuwa mtu wa kwanza kuona ile noti. Hawa wote walishangaa kwa vile mtoto amejitia kitanzi, lakini baba alikuwa mtu wa kwanza kuona ile noti ambayo mtoto ameacha. Baba alihuzunika sana, lakini mtoto hayupo. Kuna vitu ambavyo wanafamilia vinafanyika, watoto wanatamani kuwaona angalau wazazi wao wametua siku moja na wao. Wazazi pia nao wanatamani ifike siku angalau watulie na watoto wao, lakini hakuna. Haya yote Mungu alikuwa ameyaona ama hajayaona? Msomaji wangu, tuingie katika mada ya leo ambapo tunaangalia Mungu ndani ya baba, ndani ya mama na ndani ya mtoto. Kutoka 20 aya yake ni ya 13. Kutoka 20 aya yake ni ya 3. Msomaji wangu kama utakuwa umefika.
20 Kutoka aya ya 3. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Samahani, nimesema 20, 23, sorry, 23 12, 23 12 Kutoka.
23:12. Siku sita utafanya kazi yako, na siku ya saba utapumzika, ili kwamba ng'ombe wako na punda wako
Siku sita utafanya kazi yako, na siku ya saba utapumzika, ili kwamba ng'ombe wako wa kazi pia naye apumzike, na punda wako naye apumzike, wapate kupumzika
wapate kupumzika, hata mwana wa mjakazi wako
wao, hata mwana wa mjakazi wako mgeni pia naye apate kuburudika.
na mgeni wapate kuburudika.
Wow. So kumbe Mungu alijua kwamba uchumi wa nchi utakuja kufikia mahali pabaya. Baba atakuwa na kazi, mama atakuwa na kazi, wanandoa hawa watajenga pia hata kazi ya ziada ili kuleta mapato ndani ya familia yake. Hata hivyo, akatoa amri na sheria ya kwamba kwa sababu ya uhaba huu wa hela, kazi itakuja kuwa mara nyingi inafanywa na huenda kukosekana wakati, lakini mimi kama kiongozi wa familia leo hii natangaza kazi ifanywe kwa siku 6.
Pigie makofi Mungu kwa ajili ya juhudi hiyo. 5:13 mpaka 14, Kumbukumbu la Torati 5:13 mpaka 14, Kumbukumbu la Torati. Sasa mwanzilishi wa familia ametoa idhini kwa wote wa Chaani ya kwamba tafadhalini, nasihi na kuwaomba kwa ajili ya mema ya kwenu, kazi na ifanywe kwa siku sita. 5:13 mpaka 14, Kumbukumbu la Torati. Neno la Mungu limeshauri hivi kwa familia.
Linasema, siku sita fanya kazi,
Ndio, siku sita fanya kazi, tenda na mambo yako yote,
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Siku gani, msomaji wangu? Siku hiyo usifanye kazi yoyote, yani siku nzima kusionekane kwa mwanafamilia wa Chaani na vitongoji vyake akifanya kazi iliyoje yoyote.
Siku hiyo ya Sabato yoyote,
Endelea msomaji wangu.
wewe wala mwanao
Oh, mimi wala mwana wangu. Una mwana wewe? Ndio, mwana wako pia asifanye kazi.
wala binti yako
Una binti wewe? Binti yako pia asifanye kazi.
wala mtumwa wako
Una mtumwa wewe ndani ya nyumba? Ndio, mtumwa wako pia asifanye kazi, wala mjakazi asifanye kazi.
wala mjakazi wako wala ng'ombe wako
Aha, hata ng'ombe wako unayefanyia kazi asifanye kazi siku ya Sabato.
wala punda wako
Oh, punda pia naye asifanye kazi siku hiyo ya Sabato,
wala mnyama wako yoyote
wala mnyama wako yeyote.
wala mgeni aliye ndani ya malango yako,
Ha, hata mgeni atakayekujia katika malango yako ikifika siku ya Sabato asifanye kazi. Kwa nini?
ili mtumwa wako na mjakazi wako
Ili mtumwa wako na mjakazi wako wafanye nini, msomaji?
wapumzike vile vile kama wewe.
Wapumzike vile vile kama wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pigia makofi Mungu. Mungu anatamani kuona familia imetulia pamoja, yaani siku moja tu, lakini wanandoa wote wako pale, mibaraka ya familia yote iko pale. Yaani sasa watoto wanamuona baba, wanamuona mama, mama anaona baba, anaona watoto, baba anaona mama, anaona na watoto. Ni kitu kilichompendeza Mwenyezi Mungu kiwe hivyo. Wow. Sabato. Sabato haijawekewa watu wengine, imewekewa wana familia. Kama wewe wa familia umewekewa Sabato. Siku hii ni siku ambayo Mungu anawataka nyote awaone ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama breakfast tulikuwa hatunakula, yule ameenda mezani, yule ameenda shule, yule siku hiyo breakfast wanafamilia wote wanakula pamoja, shangwe na furaha. Mchana wanakula pamoja, jioni wanakula pamoja. Yaani wanapoanza juma, kila mmoja anajua iko siku ya Sabato nitakula pamoja na mamangu, iko siku ya Sabato nitakula na watoto wangu, iko siku ya Sabato nitakula na mke wangu na mume wangu. Swali ambalo naomba kujiuliza, kwa nini iwe Sabato? Kwa nini Mungu anataka wanafamilia siku hii ya Sabato wasifanye kazi? Kwa nini? Sasa hili ndio swali ambalo naomba tujiulize, kwa nini wanafamilia wasifanye kazi? Msomaji, Ezekieli 20 aya ya 12. Ziko sababu tatu kwa nini Mungu anataka wanafamilia wasifanye kazi yoyote siku ya Sabato. Tatu, kwa nini familia zisifanye kazi siku ya Sabato? Sababu tatu. Sababu ya kwanza, Mungu anaelewa, anajua, anafahamu wanafamilia wanapitia changamoto za kimaisha, na kwa sababu wanapitia changamoto za kimaisha wanapata mikwaruzo ya dhambi. Baba anatenda dhambi, mama anatenda dhambi, watoto wanatenda dhambi. Akawawekea Sabato kusudi awatakase wanafamilia, awasafishe wanafamilia.
20:12 Ezekieli.
Tena naliwapa sabato zangu
Na tena naliwapa sabato zangu
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
ziwe ishara kati ya mimi na wao, ili wapate kujua wanafamilia ya kwamba mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Wow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa sababu niko miongoni mwenu na nina ushuhuda ya mtu aliyetaka kuleta dhihaka kwa mkutano kama huu, hasa kama yule bwana pale, na nikaomba kinywa kifungike na kikafungika. Nasikia Mungu asinipeleke huko. Tumekuja kulitangaza neno la Mungu kwa amani. Unaona haulitaki, liache tu, maana kuna siku ya kwako itakuja pia utalitaka. Lakini ukileta usumbufu kwa ambaye analitaka sasa, itakuwa si vizuri. Okay, kwa nini Sabato? Bwana Mungu anasema wanafamilia wanapitia vikwazo tofauti tofauti na mikwaruzo tofauti tofauti ya dhambi. Sasa ninawahitaji ili niwatakase, ninawahitaji ili niwasafishe. Kutakasa ni kusafisha, ndugu zangu wapenzi. Kwa hivyo kama wewe umetenda dhambi, karibu kwa Sabato. Maana lengo hasa ya Sabato kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya familia ni kuwatakasa dhambi. Na by the way, Warumi anasema nini katika Warumi 3:23? Msomaji, kimbia tu hapo kidogo nukuu hiyo. Anasemaje juu ya wanafamilia? 3:23.
23 Warumi inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi
Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Asante msomaji wangu. Kwa hivyo Mungu anasema wanafamilia wote wamefanya dhambi, na kama wamefanya dhambi, nimewawekea Sabato waje kwangu ili niwatakase. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mdhambi ndugu yangu, karibu kwa nini? Karibu kwa nini msomaji wangu? Kama wewe ni mtenda dhambi, karibu kwa nini? Kwa Sabato ili utakaswe.
Sabato.
Mimi kama pia nimetenda dhambi, Mungu ananiambia karibu hapa katika Sabato nikutakase.
Amina.
Kwa hivyo Mungu anaposema siku sita ufanye kazi, ni kwa sababu anajua anahitaji kukutakasa siku ya saba.
Amen.
Ile simu unayoitumia ndugu yangu inakutumikia vizuri, lakini kuna siku inakuwa na Sabato ya kwake. Aje wakati inahitaji kupewa charge ili ikupatie wewe huduma hiyo, pia inatakasika.
Amen.
Sasa kama simu hutakasika ili ikuhudumie, Mungu pia anasema naomba nikutakase kama mwanafamilia ili uendelee kuhudumu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ya pili kwa nini Sabato? Sababu ya pili kwa nini Sabato? Msomaji wangu kimbia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5, utanisomea mstari wa 15. Mungu anataka baada ya kukutakasa, anataka ujifahamu ya kwamba hukuwa mzuri wewe. Nikivaa tai hii si kwamba nilizaliwa mzuri tu. Nina background zangu. Mimi pia nina mahali Mungu amenitoa. Wewe pia Mungu hii leo hii anataka akutoe, lakini hataki usifahamu mahali umetoka ili ukaitukuze neema aliyokukirimia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukajidai tukasema sisi tumeokoka nyinyi hamjaokoka. La hasha. Uovu wa kwako, Mungu leo hii anakuita akutakase, lakini anataka ukumbuke, ili ukimwona mwenzako ambaye ni mwovu kama wewe umwambie Mungu, naomba umkirimie neema jinsi ulivyonikirimia. 5:15 Kumbukumbu la Torati.
La Torati. Nawe utakumbuka ya kuwa
Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika ile nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana wa Yakobo alikutoa Misri kwa mkono wake na mkono Nyoshwa.
wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Kwa hivyo tunaishika Sabato, ndugu zangu.
Amen.
Mungu ametaka tukamate Sabato kwa sababu anataka tukumbuke ya kwamba sisi tumekuwa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Usijisifu kajigamba. Hapana, wewe umekuwa mtu mwovu, mimi nimekuwa mtu mwovu. So ninapomuona mtu mwovu nimhurumie, apewe neema ili tujumuike pamoja. Kwa nini Sabato? Baada ya kwamba anatutakasa, baada ya kwamba anataka tukumbuke, niruhusu nikupe sababu ya tatu kwa nini Sabato. Msomaji, hii sasa utarudi katika kitabu cha Mwanzo 2, utanisomea mafungu matatu mfululizo, yale ambayo yanaanza Mwanzo 2 aya ya kwanza, utanisomea moja kwa moja mpaka fungu la 3.
Neno lasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Neno linasema, Na jeshi lake lote.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote
aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba.
Ndiyo.
Akaitakaza. Kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Umemaliza tatu, msomaji wangu.
Tatu imeisha.
Barikiwe sana.
Amina.
So, kwa nini Sabato? Mungu anasema utakapoikumbuka Sabato utaukumbuka uumbaji wangu. Anasema nini kwa lugha nyingine? Ukikumbuka Sabato, kwa lugha nyingine, kwa kuukumbuka uumbaji wangu, utanikubali mimi kama muumbaji, na wewe daima dawamu utabaki kuwa kiumbe. Kwa hivyo wakati tunapoingia katika sinagogi kumwabudu Mungu siku ya Sabato, tunamwambia Mungu, wewe ndiwe muumbaji wetu. Ndugu yangu mpendwa, mahali popote unaposikiliza, ombi langu ni, swali langu ni, je, ulijiumba ama uliumbwa? Ukijipata uliumbwa, huyo aliyekuumba anasema ili ujitangaze kwamba mimi ndiye niliyekuumba, ikumbuke Sabato. Pigie makofi Mwenyezi Mungu. Wapendwa, Mungu hafanyi vitu vya kubahatisha. Ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu ambaye anapenda familia, ni Mungu ambaye angelipenda kila mmoja amtambue yeye kama muumbaji. Kwa hivyo anatutakasa, tunakumbuka tulikuwa watumwa, na pia tunakubali kwamba yeye ndiye muumbaji. So nataka kushukuru wanenaji wenzangu ambao tumekuwa hapa, wametoa Sabato kwa ufasaha vizuri na kwa amani. Naomba tu kugusa mahali padogo, kupigilia msumari kwenye kidonda tu, alafu niwe nimetamatisha. Hii Sabato ni siku gani? Hii Sabato ni siku gani? Ndani ya Biblia kuna siku tatu ambazo zinazungumziwa sana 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 sana. Si kwamba juma lina siku tatu. Ndani ya Biblia kuna siku tatu zinazungumziwa. Siku hizi zinaenda hivi. Unasikia Biblia inasema ilikuwa ni siku ya maandalio. So inataja maandalio. Alafu unasikia Biblia inasema ilikuwa ni siku ya Sabato. So kuna maandalio, kuna Sabato. Alafu inakwambia ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. So naomba kutembea ndani ya hizi siku tatu ili kuweka Sabato ni siku gani. Msomaji wangu, twende katika kitabu cha Luka. Luka, nipe siku, Luka 23 mstari wa 54. Imebeba hizi siku. Luka 23 mstari wa 24. Imefika mahali sasa kama wanafamilia tumekubali kuingia ndani ya Sabato, maana tumejua kumbe Sabato Mungu ameiweka kwa ajili ya familia ya kwangu, ili aitakase, ili ikumbuke ya kwamba walikuwa watu waovu zamani, ili wakubali ya kwamba wao wameumbwa na Mungu. Sasa hii Sabato ni siku gani? 23:54 kitabu cha Luka.
54:23. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
na sabato ikaanza kuingia,
na sabato ikaanza kuingia.
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya.
Tulia kidogo msomaji wangu. Ilikuwa ni siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia. Wanakwaya wanapokuja hapa ili kumtukuza Mwenyezi Mungu, naomba hizi siku waanze kuzinasa. Ilikuwa ni siku ya maandalio, kumbe siku ya maandalio inayofuata si ya kwanza ya juma. Anasema ilikuwa ni siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia.
Sabato ikaanza kuingia.
Kwa hivyo hakuna sabato pasipo maandalio. So Biblia inasema ilikuwa ni siku ya kwanza, ilikuwa ni siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Sasa tumejua siku ya maandalio inayofuata ni sabato. Kimbia Luka sasa, nikitaka kutamatisha. Kimbia Luka, Luka huyo huyo sasa 8:24 fungu la kwanza.
24.
Fungu la kwanza.
Hata siku ya kwanza ya juma,
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari.
ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, wakileta manukato walioweka tayari, wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi.
Walikalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali. Asante msomaji wangu.
Amina.
Sasa angalia siku hizi tatu nilizokuambia zimenaswa katika maandiko matakatifu ya kwamba ilikuwa ni siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia. Halafu ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma walipoyaleta mahamu ili kuupaka mwili wa Bwana Yesu. Naomba kukuuliza tu katika historia, kuna siku moja ambayo dunia karibu nzima inasherehekea, na siku hii ni katika zile siku kuu za Pasaka. Dunia yote ina kitu inaita Ijumaa Njema. Makusudi ama maana ya Ijumaa Njema ni siku Mwokozi Masihi Kristo Yesu aliposulubishwa msalabani kwa ajili ya dhambi ya kwangu na ya kwako. Sasa tunachukua hii siku ya maandalio ambayo ni Ijumaa, halafu turudi kwa Biblia tuiulize, umesema hii siku ya maandalio ndiyo iko kabla ya Sabato. Sasa hii maandalio tumeipata ni siku ya Ijumaa, maana hata historia inatukumbusha ya kwamba Yesu alisulubiwa siku ya Ijumaa, ndio sababu tunasema ni Ijumaa Njema. Sasa ni siku gani ambayo ipo baada ya Ijumaa? Utakubaliana na mimi ndugu yangu, bila shurutisho la mtu wala ushawishi wa mtu, hakuna ambaye atahesabu Ijumaa halafu ahesabu Jumanne. Utasema Ijumaa halafu utasema Jumamosi halafu utasema Jumapili. Na kualika katika hali ya kipekee kusherehekea siku ya Sabato kama mwanafamilia kwa ajili ya kutakaswa na Yesu, kwa ajili ya kupewa kumbukumbu ya mahali tulipotoka, na kwa ajili ya kumwabudu, maana yeye ni muumbaji. Nataka kuamini mahali popote ulipo, wewe pia unasema naomba kuunganika na mbingu. Nikufahamishe hivi, matatizo mengi ambayo wanafamilia wameyapata ni kwa sababu ya kuvunja kanuni na itikadi ambayo Mwenyezi Mungu amewapa wanandoa, ya kwamba fanyeni kazi siku sita, siku ya saba njoni kwangu ili niwapatie recharge, ili niwaongezee nguvu. Kama unasema kabla uombe mtumishi, naomba niwekwe mikononi mwa Mungu, nimechoka na ninarudi kwa Baba, sitakubali tena, nimechomwa na moto wa Injili, nakubali kumfata Yesu kwa ajili ya familia yangu. Mahali popote ulipo, na kusihi usimame kwa miguu yako miwili, alafu niweze kuomba. Kesho najibu swali la natafuta kuzaa mtoto wa kiume, nifanyeje? Natafuta kuzaa mtoto wa kike tu, nifanyeje? Hilo ndilo swali ambalo tutakuwa tunatamatishia nalo kesho. Mungu wetu na Baba yetu, Inapendeza kiasi gani wakati ambapo unakariri vitu ambavyo ulimpa mwanadamu miaka nenda miaka rudi, ili vikaweze kuboresha maisha yake na aendelee kukutukuza. Usikome kutushawishi na kutuongeleshea mambo haya Baba, kwa sababu yako kwa ajili ya sisi na uzao wetu wote. Ombi letu ni kwamba mama yule na baba yule na kijana yule ambaye amezingatia moyoni na anasema, Baba, ninakuja kwako, kamtwae jinsi alivyo. Mpe nguvu na mamlaka ya kuweza kuishinda dhambi, na mpe nguvu na mamlaka ya kuweza kukubali kuingia ndani ya Sabato ili akapate utakaso, ili akapate kumbukumbu, na pia akapate kukujua wewe kama muumbaji. Mtumishi wako ambaye anaenda kuchukua zamu anakuhitaji kama nilivyokuhitaji. Ombi letu ni kwamba Roho wako Mtakatifu atayatenda mapenzi yako kwa ajili ya watakatifu wote ambao wanalisikia neno hili mahali popote walipo, maana ni katika Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Naomba jinsi ulivyo tusimame mahali popote ulipo.